Naitwa Mheshimiwa Mugambi Mugabe, niko hapa kukashifu the press statement ambayo ina indict the clerk of Isiolo County Assembly na the joint press ya MCAs, kwa sababu MCAs wa Isiolo kuna a lot of issues ambazo hawajaweza kutackle za community kama mahospitali, services mbaya za barabara, ugawaji wa rasilimali kama bursaries and job opportunities na contracts ambazo na ndio the key role yao kuwa pale ni ku oversight the executive na pia ku represent the communities, lakini hao wamekuwa very petty. Every time the community wakitaka uwajibikaji wao kama the assembly, mara wanalaumu speaker, mara wanalaumu the governor, mara wanalaumu the clerk. So our civil servants kama clerk, they don't operate on a vacuum. This is a full board, a full house. So what we want to hear from them is what they are doing for us. Mambo ya kreti ambayo inauzwa ya soda ya 1 million hawajaongea kuhusu. Mambo ya zile morgues ambazo Isiolo imeharibika, lack of drugs, poor road networks hawaongelei. Na tumeshangaa sana ya kwamba ile uozo wameonyesha ni ya kwamba hawawezi kujitetea hata haki yao, kama hizo statutory deductions wanaongelea, mortgages, car grants, kama hawawezi hata kutetea haki yao ya binafsi, wataweza kweli kutetea the community? So ndio sababu tunasema the MCAs waache kusingizia clerk sijui what, they are a failure. Wanapaswa kutoka nje wa apologize to the community of Isiolo County. And the Senate is doing their work. Now the Senate imechukua nini, tumeona the governor akihojiwa na Senate, tumeona the clerks wakienda kwa Senate for presentations. So hiyo wao kama MCAs na County Assembly ya Isiolo wameshindwa na kama the primary oversight, mpaka tunasaidiwa na Senate. Kwa hivyo wao what they should do ni ku apologize to the community, si kulaumu governor wala kulaumu clerk wala nini. MCAs, they are a failure. They were accept wamefail their responsibilities. So wasilaumu clerk. Joint press MCAs walifanya jana it did harm more than good to them, kwa sababu wameonyesha a house in disarray. They should put their house in order and work for us. Otherwise, they should be preparing for recall, all of them as a house, kwa sababu kama ni clerk amefanya kazi 12 years anyway, na amekuwa kwa hizo governments na I operate in a vacuum, then they should put their house in order rather than kusingizia wengine. The documents za budgets kwa county ama those processes, they have always been opaque, hazijakuwa ziko na uwazi kwa sababu MCAs na wale wana lead communities kwa public participation wanaletanga vitu, wamekaa kwa mahoteli kubwa kubwa, wanakuja tu tupitize ile tunaita na Kiborana dabarsa. Hakuna siku communities hata tukienda tutoe maoni, hiyo maoni haichukuliwi tuone imeingizwa kwa hiyo CIDPs. Kwa matarajio yangu na residents wa Isiolo na wapiga kura wengi, tulikuwa tuna expect ya kwamba MCAs wameita press watueleze ile hatua wamefanya, ile maendeleo wamefanya, vile wanasaidia serikali, vile wanasaidia hii mambo ya Gen Z, vile Isiolo itakuwa na amani, vile mikakati mwafaka ambayo pia wameshindwa hata kuita governor kwa assembly afanye state of the county address. Tangu hii vita ianze, Gen Z kuwe na pricing miaka 2 sasa, budget inaenda ikirudi every year, Isiolo inapata 6 billion. The assembly hawajaita hata governor for the county address, wamuulize governor plani yake na mwongozo yake ya Isiolo County. So MCAs are a failure.